Barabara hii inatenganisha kati ya kata Old Shinyanga na kitongoji cha Kitwili, eneo ambalo imekuwa ni kikwazo kwa muda wa miaka 10 sasa. Wananchi wanadai wamekuwa wakikwama njiani wanapokwenda kufuata huduma ikiwemo afya, elimu na huduma zingine. Lakini pia wakabainisha miongoni mwa changamoto ambayo imekuwa ni kero kwa wananchi, hasa wakina mama, ni kujifungulia kando ya barabara hiyo mara baada ya mvua kunyesha na maji kujaa, hivyo kushindwa kuvuka na kufuata huduma.
Naomba serikali mtusaidie, njia hii tunateseka sana. Mtoto kumvusha kumpeleka shuleni mpaka umbebe ndio umvushe, na mazao yetu tunahangaika kwa kuyavuna, kwa kuyavusha. Hata mtu akiungua kumvusha hapa ni shida sana, mpaka watu mshirikiane ndio mvushe.
Wakati wa kujifungua tunapata shida sana kwenda zahanati. Tunaomba serikali itusaidie kutujengea daraja. Ni kama gari linakufata kukuijia nyumbani linazama kwenye daraja.
Naomba mtusaidie barabara letu, watoto wetu wanahangaika kutoka shuleni, na sisi tukiwa tunaenda hata kujifungua tunahangaika kweli. Na mimi nijifungulia njiani, nimeshindwa kupita hapa, kulikuwa na maji mengi.
Usumbufu wa hapa kwenye hii njia yetu hii, usumbufu ni hapa hapa, tunasumbuka kwenye haya madelefti haya. Mvua ikimwaga lazima wanafunzi tuje kuwavusha, bila kuwavusha hawaendi shuleni. Hii njia imeshaharibika sana. Yaani mvua ikinyesha hamna kupita, mpaka uwe na baskeli uibebe mabegani, uwe na pikipiki, usumbufu. Unaona, wanafunzi wanashindwa kwenda kwenye masomo kwa ajili ya njia.
Shida yetu hapa, watoto wa shule tunahangaika sana hapa. Ikinyesha mvua wako shuleni, pako bafuate, tunahangaika sana. Sio hivyo watalala huko huko shuleni. Yaani sisi tuna mazao yetu kupitisha hapa tuna shida. Kama una tela ushike ushushe kwanza ndio ande mabegani. Shida yetu serikali tunaiomba sana kwa sana sana tusaidie.
Changamoto ya barabara hii ya Kitwili Old Shinyanga, Kitwili Chibe. Hii barabara ina changamoto kubwa, ina takriban miaka kama 10 imewekwa karavati lakini haijamalizika. Wakati wa masika mvua zinapokuwa zimezidi, barabara hii haipitiki. Changamoto ya wanafunzi wanaotoka Kitwili ambako ni kitongoji kiko pembezoni mwa bwawa la Ning'wa. Kuna takribani wakazi kaya zipo 125. Wote wanategemea huduma Old Shinyanga na barabara wanayopitia ni hii hii. Wanapokuwa na mahitaji ya kwenda kwenye zahanati, kituo cha afya kupata huduma wanashindwa. Wakati huo wengine ni wajawazito, wakipata injury ya usiku kwamba anahitaji kwenda kujifungua zahanati Old Shinyanga, anapitia barabara hii, na kuwa kikwazo. Wakati mwingine wanajifungulia njiani kwa sababu ya barabara.
Pia nikapata nafasi ya kuzungumza na diwani wa kata hiyo, akabainisha moja ya chanzo cha kero hiyo ni mkandarasi kushindwa kukarabati barabara hiyo licha ya kupewa fedha na mkataba wa mradi huo.
Imekuwa ni kero kwa watoto wa shule kwenda shuleni mvua zinaponyesha, kwa wakulima wanapoenda kulima mashamba yao, wanaposafirisha mazao yao, imekuwa ni shida kupita hapa. Na hii barabara imekuwa ni ya muda mrefu, zaidi ya miaka 10 barabara hii inazungumziwa, lakini utatuzi wake umeshindikana. Kila mkandarasi akiwekwa hapa imekuwa ni story, hawaji kutekeleza kazi ambayo wamepewa. Kwanza Rais Samia wanamwangusha kwa sababu wanashindwa kutekeleza kile ambacho Rais Samia anataka kitekelezwe kwa wananchi, waondolewe matatizo ambayo wanayapata. Kwa hiyo mimi ninachoomba sana, mkandarasi aliyekuwa amewekwa katika barabara hii toka mwezi wa 8 mkataba wake ulifungwa na umeisha tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu, lakini hajawahi hata kuja kukanyaga, hata kuleta ndoo ya mchanga tu, hajawahi kufanya hiyo kazi. Sasa tunasema wanatumia hela ya serikali vibaya, na hii ni kodi ya wananchi. Kwa hiyo ninaiomba serikali kabisa kupitia Rais Samia, wakandarasi hawa waje kutengeneza barabara hii mara moja, kwa sababu ni kero kubwa kwa wananchi. Huduma zote zipo Old Shinyanga, za mahakama, afya, Na huduma mbalimbali wanazipata Old Shinyanga. Sasa mvua inaponyesha hawapiti watu kuja kupata huduma huku. Mimi naomba sana hii barabara itekelezwe na ifanyiwe kazi, iinuliwe ili wananchi wasipate shida tena kupita katika barabara hii. Na hii tatizo liondoke kwa wananchi, kwa sababu ni miaka zaidi ya 10 inazungumzia hii barabara, kila mtu anazungumza, lakini wanapanga bajeti hawatekelezi. Ilikuwa ya bajeti ya 2021 haikufanyika, 21 22 hawajafanya. Sasa wameipeleka tena kwenye bajeti 22 23, kitu ambacho imekuwa ni uongo. Na serikali inafanya kazi kwa kutoa pesa, lakini wakandarasi wanaangusha serikali kutekeleza majukumu yake.
Abel Michael, Kalungwa TV, Shinyanga.